Yeah. Ehe, umetuletea nini au umekuja na nini cha kutuelezea?
Vitu original.
Ehe.
I say, unajua kula matunda samahani kama utakwazwa na hili hapa. Kula matunda original haimaanishi kwamba labda yako ni fake. Ila unajua inapotolewa pale ilipo limwa hadi inaingia kwenye labda unapata kwenye sahani yako ama unaimeza, yani imepita muda mfupi sana, unapata ule uhalisia, hata ladha ni uhalisia wake.
Ehe.
Lakini hii ambayo imesafiri imepiga kilometers na kilometers, imeenda kwenye jua na mvua, lazima imeenda kutua pale, mara imekutana na mabamsi, mashimo kule, imekutana na usalama barabarani, simama kwanza, kaa siku 2 hapa.
Kuna kitu kuna kitu kinapoteza. Vumbi.
Ikifika hadi Kariakoo kwanza matunda yamechoka,
Hoi, taabani.
bado hajaenda kwenye masoko madogo na bado hajaenda kwenye kibanda cha mangi hapo, alafu bado haijakaa nyumbani kwako, ikae kwenye friji.
Ni kweli.
Sasa by the time inatoka pale imechoka, labda imepita siku 4, lakini imechoka.
Ni kweli. Ni kweli.
I say.
Na kuna wengine kwa ajili ya kuipreserve kuna spray ambao wanakuwa wanapuliza ili kuifanya ikae kwa muda mrefu zaidi.
Kama zile ndizi za container.
Yani kuna namna.
Yes.
Yeah.
Did you know kuna hizi ndizi za container unazijua?
Ndizi za container kwanza ndo zipi?
Zinaivishwa kwenye container kwa kulazimika.
Ah, wanazifundika.
Yani zinakaa lakini kwa kuforce alafu unapakia dawa fulani hivi. Sasa ile dawa plus ile joto ile inafanya zile ndizi kwambia, oya kama vile tuive sasa hivi, unaiva haraka.
Wanalazimishwa.
Yes. Kwa hiyo ingawa inasemekana kwamba hamna shida kwa afya, lakini kiukweli formula ya Mungu unajua ni formula ya Mungu.
Ni kweli, kwa muda wake, kwa wakati wake. Yeah.
Sasa wewe unaifanya fast forward.